Alipo Roho yanawezekana. Yote yanawezekana. Yanawezekana. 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 Alipo Roho yanawezekana. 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 Alipo Roho yanawezekana.
Ndugu yangu mpendwa, naomba unyoshe mikono yako juu. Mwambie Bwana Yesu asante kwa Roho wako, kwa maana popote alipo yote yanawezekana. Bwana Yesu, Mungu wa mwanzilishi, tunasema ni asante kwa wema wako na fadhili zako umemimina kwa watu wako, Mwokozi Yesu, ikiwa maana hatustahili, lakini Mungu wa mwanzilishi, wewe ni mwaminifu na yote yanawezekana ulipo, hakuna gumu kwako. Mungu wa mwanzilishi, watu wako wako mbele za uso wako wakiwa wanatumaini na wewe, Mungu wa rehema, kwamba yote kwako yanawezekana. Mungu wa mwanzilishi, asante kwa pumzi na uhai umemimina katika maisha ya watu wako. Tunaamini yote kwako yanawezekana.
Damu yake na sadaka.
Nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha.
Damu yake na sadaka.
Nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha.
Damu yake na sadaka mimi.
Nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Nikiitwa hukumuni mimi,
Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
nikiitwa hukumuni mimi,
Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
nikiitwa hukumuni mimi,
Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Wapi shangwe na vigelegele? Pigia Mungu wa mwanzilishi kelele za shangwe. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, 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 ndiye mwamba ni salama.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
hii ni siku ya Jumatano.
this is a Wednesday.
Mungu ametuwezesha tena
God has enabled us again
kuiona jioni ya leo.
to see this evening.
Ni siku ya mafundisho.
It's a day of teachings.
Na Mungu ameweka tayari fundisho
God has set a word of teaching to move us forward.
la kutusongeza mbele. Kila wakati tunapokuja anatuchukua mahali alituacha,
Every time when we come here, He is moving us from wherever He left us and moving us forward.
anatusongeza mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anatuchukua mahali alipotuacha, anatusongeza mbele.
He's taking us from where He left us and moving us forward.
Letu ni kusikiliza, kusikiliza alilopewa mtumishi wa Mungu.
Ours is to listen. Listening. What is given to the servant of God?
Mtumishi wa Mungu ISMAEL MWADZOMBO RIMBA, yeye yuko hapa, Mungu amemweka hapa, tumsikilize yeye.
The servant of God, ISMAEL MWADZOMBO RIMBA, he's here. God has put him here. Let's listen unto him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yale maneno ambayo Mungu ameyaweka ndani yake ni ya wokovu wetu,
The words that God has hidden in him belongs to our salvation.
si ya mtu mwingine, ni wokovu wetu sisi.
Not for any other person. For our salvation.
Sasa tumsikilize, tumpe masikio yetu, tumpe nia zetu.
So let's listen to him and lend him our ears and lend him our mind.
Yale atakayotuambia tunachukua yale yale.
Whatever he'll tell us, we take the same.
Na wakati anaongea, Roho wa Mungu huwa anazunguka kwa kila mtu.
At the time he's speaking, the Spirit of God, that was moving to everybody.
Kila mtu achukue lilio lake, kila mtu achukue lilio lake.
Everybody to take what belongs to him. Everybody to take what belongs to him.
Usikilize maneno ya mwingine,
Don't listen to another person's issues.
sikiliza upate yako.
Listen and get yours.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usisikilize maneno ya mtu mwingine.
Don't listen to other people's affairs.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukaanza kusema kama mtu fulani angekuwa hapa angeokoka leo.
And start saying, if so-and-so could be here, he could be saved today.
Umeacha kusikiliza yako, unasikiliza ya mtu mwingine.
You've left listening to yours, then listen to other person's affairs.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kile kimekuleta hapa ni kusikiliza yaliyo yako, chukua ili yakufae.
What has brought you here is to listen. What belongs to you, take them, so that they may benefit you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So without wasting his time, I ask you to bow down our heads so that we give him a chance early to talk to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru kwa upendo wako mkuu, maana ni mapenzi yako Kristo Bwana. Umeweka ujumbe Bwana kwa ajili ya roho zetu jioni ya leo. Baba, tupe kule kusikia, tupe kule kusikia Bwana kila neno ambalo umeliweka tayari jioni ya leo kwa ajili ya wokovu wetu Bwana. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale, linatembelea kila mtu.
So settle down wherever you are. The word is coming right there and visiting everybody.
Kwa hivyo karibu mtumishi wa Mungu, unene na watu wa Mungu.
So welcome the servant of God and talk to the men of God.
Tuko hapa, tunataka kusikia lile Mungu aliyokupa.
We are here. We want to listen from you. What God has given you.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Jumatano tena nyingine mpya
It's another new Wednesday
ambayo Mungu wa mwanzilishi ametupa kuiona.
that God of the Founder has given us to see.
Hukujua utakuwa hapa, wala mimi sikujua nitakuwa hapa, lakini Mungu mwenyewe amejua tutakuwa hapa jioni ya leo.
You never knew you'll be here. Neither did I know that I'll be here. But God himself knew you'll be here this evening.
Ndio maana amekulinda, amenilinda.
That's why he has secured you and I.
Hukuona, lakini shetani amekuwinda, ameniwinda na mengi.
You never saw, but the devil has hunted you in so many areas.
Lakini kwa sababu Mungu amepanga tuwe hapa,
But because God has planned us to be here, we've been saved from all that and being strengthened to come together.
tumekingwa na hayo yote, tumetiwa nguvu kuja pamoja kutimiza la Mungu linalosema msiache kukusanyika pamoja,
Fulfilling the word of God that says, you should never forsake assembling together,
mmoja asije akafanywa mgumu moyoni na shetani, hata asifikie mema.
lest one is made difficult in his heart by the devil, lest he fails to reach to good things.
Ndio Mungu wetu,
That's why our God
hatuachi, yuko pamoja nasi.
will never forsake us, he's together with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliamurulo linenwe,
He commanded that what was spoken,
tunalinena,
we're speaking.
liwe ni la mafundisho, liwe ni la maonyo,
Be it a teaching, be it a warning,
liwe ni la mahubiri,
be it a preaching,
tunalinena.
we are speaking it.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ni wajibu wako wewe, ukijua maneno tunayopewa yanatoka kwa Mungu,
So it's upon you, if you know whatever you are speaking comes from God, it's not ours,
si yetu, basi ujaliwe kuamini.
then be enabled to believe.
Usiseme mhubiri ametamka ile amenilenga mimi,
Don't say the preacher's mentioned that targeting me.
au labda amelenga mimi.
Maybe it's targeting this person.
Hata Roho mwenyewe anajua tumekuja hapa
No. The Spirit himself knows we've come here.
twatafuta kukutana na Mungu,
We are seeking to meet with God.
na yeye anajua vizuizi vya mema yetu sote sisi.
And he knows what deprives us of our good.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa sababu mawazo ya Mungu kwetu sisi sote ni mema, kila mtu afikie mema, ndio chochote kilicho kizuizi cha mema Mungu atakipa mhubiri akitamke.
And because the thoughts of God to us are good, everyone to reach the goodness, and what hinders us from good, God will give the preacher to minister.
Basi heri yule aaminie kuliko yule atafutaye aliambiwa na nani au amelenga mimi.
So blessed is that one who believes than that one who is seeking, who told him and who shared to him, will fail to be saved.
Utakosa kuokoka. Mimi humwambia Mungu amwanzilishe,
I normally tell God the founder,
kila unaloniamuru kulinena nijalie nisizuie kulinena.
whatever you command me to speak, enable me not to stop it.
Nijalie.
Enable me.
Haleluya.
Hallelujah.
Liwe la maonyo, liwe la mafundisho.
Be it a warning, be it a teaching.
Nisikie kuna na jambo
I feel like mentioning a word, then I fear
alafu niogope mwingine anaweza sema namlenga yeye, na nasikia kuhimizwa kunena.
one can say I'm targeting him, and I'm feeling like I'm commanded to speak.
Kumwambia Mungu nisaidie.
I normally tell God, help me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo vile wewe ulivyo hivyo, Mungu ndiye amekuchagua uwe hapa, sio uliyechagua kuwa hapa.
So the way you are, it's God who has chosen you to be here, not you yourself.
Na kwa sababu Mungu ndiye alikuchagua uwe hapa na anakuwazia mema, ndio maana hata acha kunena kile kinachokuzuia usifikie mema ya Mungu,
And because God has chosen you to be here and is thinking well of you, that's why he'll never forsake speaking what is hindering of your good.
na hata acha kunena yale ya kufanya ufikie hayo mema ya Mungu.
And he'll never forsake speaking what will make you to reach the goodness of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana anasema wale niliwajua tangu asili, wale mimi niliwaita niwahesabie haki niwatukuze.
Because it says, those I knew from the beginning, I call them to count them righteous and glorify them.
Sasa kuna maneno hapo katikati, hata ufikie huo utukufu wa Mungu
Now, there are things in the midst. For you to reach the glory of God,
mpaka kutekeza, kuna maneno hapo katikati hapo.
there are things in the midst.
Niliowachagua niliwaita ili niwahesabie haki niwatukuze.
Those I chose, I call them so that I may count them righteous and glorify them.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu wetu hana upendeleo.
And our God is no respect of person.
Mungu wa mwanzilishi hana upendeleo.
God of the founder has no respect of person.
Usikate tamaa, maana wewe hujafikia mema, wala hujafikia amani wengine wanayo, wala hujafikia baraka wengine wanazo.
Don't despair because you haven't reached to good things. Or maybe you haven't reached the peace that other people have. Or maybe you have not reached the blessings other people have.
Tusomee Matendo 10:34.
Read for us Acts 10:34.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu hana upendeleo,
Our God is no respect of persons.
wala usikate tamaa kwa sababu hujafikia mema.
Neither should you give up because you've not reached good things.
Mema ni yako na ni ya kila mwanadamu aliyeitwa na Mungu.
Good things belong to you. And for every human being that is called by God.
Mema ni yako.
Good things are yours.
Haleluya.
Hallelujah.
Utayakosa kwa sababu
You will fail to receive them because
huendi kwa la Mungu.
you don't go by the word of God.
Huendi kwa la Mungu.
You don't go by the word of God.
Lakini yeye anasema sina upendeleo.
But he's saying, I'm not respect of person. Read for us Acts 10:34.
Tusomee Matendo 10:34.
Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Then Peter opened his mouth and said, Of a truth I perceive that God is no respect of persons, but in every nation he that feareth him and worketh righteousness is accepted with him.
Ndio juzi nikakwambia Mungu hafanyi kazi kwa sababu tuko smart, tunavaa vizuri,
As I told you the other day, God doesn't work with us because we are smart and well-dressed, or maybe you have money and you are rich,
sababu tuna pesa au utajiri, au kwa sababu una kisomo kikubwa
or maybe because you are highly educated
na madigrii na masters na nini.
with the degrees and masters.
Anafanya kazi na wamchao watendao la Mungu, anaonekana kwa maisha yao.
He works with those who fear him, who do that of God. He manifests himself in their lives.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe toka taifa nyonge namna gani,
Even if you come from a very weak nation,
watu wasiotambulikana kama Kornelio, lakini alipojua kweli ya Mungu kwamba kuwapa sadaka watu ni la Mungu na kwamba kumuomba Mungu hilo ni la Mungu, akalitia kwa matendo.
people to mention you like Cornelius, but when he knew the truth of God, that giving alms to people and praying to God that is godly, he put into actions.
Amen.
Amen.
Ukisoma ni taifa nyonge kweli.
If you read, it's a weak nation truly.
Hata Petro alipoambiwa aenda kuna kwa nyumba ya Kornelio, maana ameona maono.
When Peter was told to go to Cornelius' house because he has seen a vision,
Petro mtumishi wa Mungu alikataa.
Peter, the servant of God, refused.
Hao ni taifa nyonge,
That's a weak nation.
hatufai kwenda huko.
We don't deserve to go there.
Akaambiwa, nilichokitakasa mimi usikiite najisi.
He was told, whatever I've cleansed, don't call it defiled.
Haleluya.
Hallelujah.
Amejua kuwapa watu sadaka ni haki
He has known giving people alms is righteous and praying to God is righteous.
na kumwomba Mungu ni haki. Hakuyashika, hakuyasikia tu akayaacha hapo, akayatia kwa matendo.
He never listened to them and left them there. He put it into actions, giving people alms and prayers perpetually, giving people alms and prayers perpetually.
Kuwapa watu sadaka na maombi daima, kuwapa watu sadaka na maombi daima, ametia matendo.
He put into actions, though it's a weak nation, he was counted righteous.
Ijapo ni taifa nyonge, akahesabiwa haki, maono yakaja, tuma watu Yafa, kuna mtu atakuja akwambie lingine la kufanya.
The vision came, sent people to Joppa. There's one will come there and tell you what you ought to do.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaja akaokolewa,
He came. He was saved.
na ni taifa nyonge, lakini akaitwa mcha Mungu kwa maneno mawili, wapo watu sadaka na kumwomba Mungu daima.
And it's a very weak nation. Again, he was called a God-fearing person for only two things: giving people alms and praying to God perpetually.
Kwa hiyo Mungu hatafanya kazi, maana nimefanya faa suti,
God won't work because I'm dressed in a suit.
tunaimba kwa ungwana,
We are singing gently.
anafanya kazi na anaonekana haraka mahali neno lake limetimizwa.
He works and is manifested easily where his word is fulfilled.
Hata una mabaya namna gani, lakini ugeuke utende haki.
However you are, but you change and do righteousness.
Miaka yote ulikuwa husamehe mtu aliyekukosa,
All years you could not forgive one who has wronged you.
lazima ulipize kisasi, lakini Mungu akuone umefanyiwa yale ya kila siku yanayokufanya ulipize kisasi,
It's until you pay back vengeance. But God to see you, you've been wronged truly, that you ought to pay vengeance.
lakini leo umefanyiwa hayo hayo, lakini umesamehe, umekubali kuwa mjinga.
But today the same has been done to you, but you've forgiven. You've agreed to be a fool.
Mungu anakuja tayari hapa.
God will come to you.
Mungu anakuja. Lakini umechukia, unalipiza kisasi, wewe nao unaregesha matukano.
But you've hated. You are paying back vengeance. You too, you are insulting back.
Mungu haonekani hapa.
God will never manifest himself. He's manifested at a point his word is fulfilled.
Anaonekana mahali neno lake limetimizwa. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Petro akashangaa,
That's why Peter was surprised.
hata Kornelio naye ambaye anatoka taifa nyonge, tena leo nimetumwa kwake mpaka ameokoka.
Cornelius too, one who comes from a very weak nation. And again, today have been sent to him. He has been saved already.
Kweli Mungu hana upendeleo.
Truly, God is no respect of person.
Mungu hana upendeleo, bali kila amchaye, amchaye maana yake ni mtu atendaye haki, atimizaye la Mungu.
God is no respect of person. But whosoever fears him, whosoever fears him, meaning one who is doing righteousness, who is fulfilling that of God.
Haijalishi maskini namna gani, lakini sauti ya Mungu ije.
It doesn't matter how deep you are in poverty, but the voice of God to come.
Siku nyingi umekuwa mgumu ukifuata yako, lakini leo sauti ya Mungu ije, utende haki vile Mungu anakuagiza.
You've been difficult for so many days, following your own issues. But today the voice of God to come, you do righteousness. How God is commanding, God will come and save you.
Mungu anakuja pale anakuokoa, anafanya ishara hapa.
He'll perform a sign there.
Haleluya!
Hallelujah.
Anakuja mahali neno lake limetimizwa,
He's coming at a place his word has been fulfilled.
anakuja pale, anaonekana, anajidhihirisha mahali neno lake limetimizwa.
He'll manifest himself. He's proving himself at a point his word has been fulfilled.
Hata ushangae, mimi nami niwe na mema haya, kwani nimefanya nini?
Till you are surprised, I too, to have these things.
Ipi yapi makubwa?
What great thing have I done?
Umetimiza la Mungu.
Okay, you fulfill that of God.
Mungu amejidhihirisha kwako.
God has fulfilled himself unto you.
Haijalishi una masters ngapi, haijalishi ulienda ng'ambo mpaka wapi,
It doesn't matter how many masters you have. It doesn't matter however overseas you went.
hiyo si kitu.
That's nothing.
Je, unaweza kutimiza la Mungu?
Are you able to fulfill that of God?
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Indeed.
Haijalishi huna kisomo, hata hujui, lakini utimize la Mungu.
It doesn't matter you are not educated, even you don't know anything, but you fulfill that is of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona uwezo umekuja
You see the power coming
kwa yale ambayo ulikuwa huyawezi,
in what you are not able to do
maana umetenda haki.
because you've done righteousness.
Kwa hivyo usiogope ukiwa mbele za Mungu wetu wa missionary.
So don't fear when you are before our God of missionary.
Mungu wetu huyu hana upendeleo.
Our God is not respect of persons.
Ni yeye yule wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo,
It's the same of Abraham, Isaac, and Jacob.
ni yeye yule jana, leo na hata milele.
It's the same yesterday, today, and forever.
Yesu Kristo habadiliki.
He will never change.
Haleluya.
Hallelujah.
Anafanya kazi na watendaji wa neno, si wasikiaji tu.
He's working with those who do the word, not the hearers of the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe mnyonge namna gani, hata wewe masikini namna gani.
However weak you are, however deep you are in poverty, one was poor and destitute at all, but is in the church.
Mmoja akawa masikini hana mbele wala nyuma, lakini yuko ndani ya kanisa, vikapu vimewekwa, sauti ikamjia, alichonacho ni sabahu nusu,
The bags have been put there. The voice came to him. What he has is a copper coins.
akatia yote.
He put the rest in the bag.
Yesu akasema, nyote mmetoa kweli, lakini huyu mama mjane amewazidi nyote ninyi.
Jesus said, all of you have given truly, but this widow has surpassed you all.
Na watu wametoa maelfu na malaki na nini,
And people have given a hundred of thousands, but they've given as they wish, not how God has sent them.
lakini wametoa kusikia kwao, si vile Mungu alivyowatuma. Mungu hakuonekana kwao.
God never manifested himself to them.
Yesu akaonekana, Bwana Yesu kwa mama mjane yule.
Jesus was seen to this widow.
Ni kidogo kweli, lakini akatia chote sawa sana sauti ya Mungu.
It's very little truly, but she put all of it according to the voice of God.
Bwana Yesu akaonekana kwa mama yule.
The Lord Jesus manifested himself to that mother.
Nyote mmefanya kweli, lakini huyo amewazidi.
All of you have done truly, but this one has surpassed you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu hatafanya kazi
So God wants to work
na mtu kwa sababu uko smart au una ujuzi mwingi au wajua Biblia kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo hata, lakini je, walitimiza?
with one because you're very smart, or maybe you are so knowledgeable, or maybe you know the Bible from Genesis to Revelation. No. But now, are you fulfilling it?
Je, watenda?
Are you doing it?
Umetendaji wa hilo neno?
Are you the doer of the word?
Unaweza kusamehe mtu amekuudhi kuudhi ambako ulikuwa zamani mpaka ulipize kisasi, maana wasema nikimwachilia ataniita mjinga, lakini leo unaweza kusamehe, ukubali kuitwa mjinga,
Can you forgive one? He has offended you to a point that at first you had to pay vengeance, because you say, when I pardon him, he'll call me a fool. But today, can you forgive and accept to be called a fool?
Mungu ataonekana kwako.
God will manifest himself unto you.
Amen.
Amen.
Hata uone ile amani ulikuwa waitamani, uone ndio hii.
The peace you decide, you see it coming.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anafanya kazi na mtendaji wa neno.
God works with the doer of the word.
Ndio ukiona tu kanisani anapakwa mafuta, ana baraka za tofauti, ana amani ya tofauti.
That's why when you see you in church, one is anointed, he has very different blessings, he has very different peace.
Si ajabu huyu amechukia mabaya, huyu anapenda haki, ndio maana amepata mafuta kuliko wengine.
It's not a wonder. This one has hated evil. He loves righteousness. That's why he has been anointed more than others.
Akijua haki ndio hii anaitenda,
Once he knows this is righteous, he does it.
na lisilo la haki halitimizi.
And what's not righteous, he doesn't fulfill it.
Akipewa cha mtu anatenda haki kuhakikisha kimemfikia mwenyewe.
When he's given somebody's item, he's doing righteous, ensuring that he has reached the owner.
Hamna chake, vyote ni vya wandugu, hamna chake, lakini anatenda haki uaminifu.
He doesn't have his own. All belongs to brethren. He doesn't have his own, but is doing righteousness, faithfulness.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ametenda haki uaminifu, kesho Mungu ataonekana apewe chake naye.
Because he's faithful, tomorrow God will manifest himself to be given something.
Haleluya.
Hallelujah.
Haijalishi unahubiri vipi, lakini Mungu anafanya kazi na mtu.
It doesn't matter how you preach, but God works.
Kuhubiri rahisi, maana wewe ni chombo tu.
Preaching is very cheap because you're just a vessel.
Yanayokutoka ni Mungu ndiye anafanya yatoke tu.
What comes from you is God making them to come out.
Si kitu cha kujivunia.
It's not something you need to boast.
Ndio Bwana Yesu akawaambia watu, wanaowaambia hawa nitendeni, lakini jinsi ya mwendo wao msifanye.
That's it. The Lord Jesus told them, whatever they tell you, do them. But the conduct of the man of their life, don't go by them.
Lakini wanawaambia yashikeni na kutenda, nami nitafanya kazi na ninyi, maana mmetenda langu walilolina.
But whatever they tell you, uphold and do them. And I'll work together with you. Because you've done mine.
Lakini maneno yao msifanye.
But their man of life, don't follow them.
Maana wanaweza kuhubiria amani sahihi na kuhubiria kwamba Mungu anasema tusameheane, lakini akitoka hapo amechukia mtu.
Because they can preach peace now, and preaching that, God says we forgive each other. But when you leave that place, he hates somebody.
Akiondoka hapo akifika nyumbani kwake yuko macho mekundu na mkewe.
When he leave that place, going to his home with red eyes.
Na hapa amehubiri amani, hapa amehubiri upendo.
But he has preached peace here. He has preached love.
Sasa msifuate yale makelele ya nyumbani kwake, ninyi shikeni yale anayowahubiri kule kanisani, maana ni yangu mimi, mtaokoka.
Now, don't follow the man of life at home. Uphold what they preach in church. Because they are mine. You'll be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wao huwatweka mizigo mizito, wao wenyewe hawaibebi.
Because they normally burden you.
Maana yake ni nini?
The meaning is, God works
Mungu anafanya kazi na watendaji wa neno, si wasikiaji.
with the doers of the word, not the hearers of the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Then Peter opened his mouth and said, Of a truth I perceive that God is no respecter of persons, but in every nation he that feareth him and worketh righteousness is accepted with him.
Wajua Dubai, wajua South Africa,
You know Dubai, you know South Africa,
wajua Saudia, hiyo si kitu.
you know Saudi Arabia, that's nothing.
Je, umtendaji wa neno?
Are you the doer of the word?
Haleluya!
Hallelujah.
Haijalishi,
Doesn't matter.
haijalishi.
It doesn't matter.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Waebrania 1:9.
Read for us Hebrews 1:9.
Kiona mtu anapakwa mafuta, mara amepata kile, mara amepata amani ile, mara ameokolewa na lile, si bure.
If you see one is anointed, at times he gets this, at times he gets that peace, at times he's saved from that. It's not in vain.
Huyu ni mtendaji wa neno. Hana vingi, ni mnyonge, lakini katika unyonge wake akijua lile la Mungu anatenda.
This is the doer, this is not the doer of the word. He's very weak, but in his weakness, when he knows this is of God, he does it.
Wewe wangoja makubwa wewe.
You're waiting for great things.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe wangoja shida zako umezipanga, umeziondoa.
You're waiting to plan for yourself.
Yeye ni mnyonge kweli, hana kingi, lakini sauti ya Mungu imujiapo, hata japokuwa amezongwa na madeni, anatii la Mungu.
He's very weak, truly. He doesn't have much, but when the voice of God comes to him, he has been depressed by death, is obeying that of God.
Hata japokuwa ana njaa, haleluya, anatii la Mungu.
Though he's hungry, hallelujah, he's obeying that of God.
Utamuona kesho amepakwa mafuta, ameokolewa na lile, ameokolewa na lile.
You'll see him tomorrow. He has been saved from this. He has been saved from this.
Maana Mungu anafanya kazi na watendaji wa neno, si wasikiaji.
Because God works with the doers of the word, not the hearers of the word.
Watu waliochukia maasi, wanaopendezwa na haki.
Those who have hated iniquities, who are pleased with righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Waebrania 1:9.
Read for us Hebrews 1:9.
Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio.
Thou hast loved righteousness and hated iniquity. Therefore God, even thy God, hath anointed thee with the oil of gladness above thy fellows.
Amen.
Amen.
Umependa haki,
You've loved righteousness
umechukia maasi.
and hated iniquities.
Kwa hivyo Bwana Mungu atakutia mafuta, mafuta ya shangwe
So the Lord God will anoint you gladly
kupita wengine wote.
more than your colleagues.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo usione wivu au umie roho, mbona dada yule anafanikiwa na ndugu yule anashuhudia mema, kesho ameshuhudia jema lile, kesho ameshuhudia baraka zile, kesho ameshuhudia kupona lile, alafu usikie vita moyoni.
So don't be envious or maybe suffer in your heart because that sister is prosperous, that brother testify about good thing, tomorrow it will another good thing, tomorrow it testify about other blessings, tomorrow it testify about that healing. Then you feel you're suffering in your heart.
Kwani Mungu ana upendeleo?
Oh, is God a respect of person?
Mungu hana upendeleo.
God is not a respect of person.
Ukiona anatiwa shangwe saa yote kwa mengi, huyu ni mtendaji huyu wa neno, si msikiaji tu.
When you see he's being cheerful in so many things, this must be the doer of the word, not the hearer of the word.
Wakati wewe wangoja viwe vingi, yeye kwa vichache vyake, kazi ya Mungu ikiwekwa anatenda.
At a time you're waiting them to be plenty, in the little he has, when the work of God is there, he does it.
Yuko tayari yeye alale njaa, ale visiwe vya kingwana, lakini furaha yake
He's ready to go without food and eat very feeble things, but his joy
ameinua kazi ya Mungu mahali.
has uplifted the work of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utasikia nimeona muujiza huu, na nimeona mlango huu, na nimeona mlango huu.
Tomorrow you'll hear, I've seen this miracle, I've seen this door, and I've seen this door.
Wewe utashangaa na milango hiyo yafungukaje?
You will be surprised that door, how is it open?
Hata ukiona ndugu wao unawasalimia kwa sheria tu, lakini moyoni usikie amani.
When you see those brethren, you greet them with the law, but you don't have peace in your heart. Okay?
Ndio Kaini akaambiwa, mbona umejaa ghadhabu na vita na ndugu yako Habili?
That's why Cain was told, why are you full of wrath and battles?
Amen.
Amen.
Kwani ukitenda mema, sina wewe Mungu atakubariki.
When you do good, you too, God will bless you.
Na Habili alikuwa mtendaji wa haki, akawa anapakwa mafuta, anapakwa mafuta, anapakwa mafuta, anapakwa mafuta.
Because Abel was the doer of the word. He was anointed, anointed and anointed.
Amen.
Amen.
Wakati Kaini yeye anachagua vile vinyonge ndio anatumikia Mungu.
At a time, Cain is choosing that very weak things. That's what he's serving God with.
Akaona wivu na akajaa ghadhabu na uchungu.
He was envious and he was full of wrath and bitterness.
Akaambiwa, kwani ukitenda haki Mungu naye si atakupendelea?
He was told, when you do righteousness, but God will favor you too, because it's no respect of person.
Maana yeye hana upendeleo, yeye yuko upande wa watendao haki.
He's on the side of those who do righteousness.
Hata tuko hapa sisi, wema huo tunauona, kulikuwa na mtu aliyetenda haki, missionary na mama mwanzilishi.
We are here. Oh, this goodness we see, there's one who did righteousness. Missionary and the founder mother.
Ndio sisi tuwarithi leo tunakaa viti vingwana hivi, kwa sababu kulikuwa na mtu mchaji wa Mungu.
That's why the hairs today, we are sitting in these comfortable chairs because there's one who is fearing God.
Haleluya!
Hallelujah.
Yuko tayari yeye akae bila kitu, lakini furaha yake aone mwingine ameshiba.
He's ready to stay with us something, but his joy to see one is filled.
Haleluya!
Hallelujah.
Aone mwingine ameshiba, bidii yake ni amani ya mwingine.
When he sees one is filled, his diligence, the peace to somebody.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Roho wa Mungu akamtuma peleka msaada ng'ambo kwa wainjilisti huko.
That the Spirit of God sent him, take relief overseas to the evangelist.
Wale waliotumwa wakaenda wakazuiliwa huko.
Those when they were stopped.
Ni nani huyu atumaye msaada huko ng'ambo?
Who is this sending relief?
Ni ng'ambo ilete au ni yeye apeleke?
Is it the overseas countries to bring or take from here?
Kumbe ndio anafungua njia ya baraka.
Yeah, that is opening the way to blessings.
Njia ya baraka inasema toeni vitu mpate vitu.
The word blessing says, give things and get them back.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na alipotenda hivyo akafungua milango ya kubarikiwa sasa.
And when he did that way, he opened ways to blessings.
Ndio baraka hizi zote leo makanisa yanajengwa huko na huko.
That's why all these blessings, today the churches are constructed in various places, and God has raised brethren.
Kuna wandugu Mungu amewainua, wanajenga makanisa.
They are constructing churches.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanajenga makanisa
They are constructing churches.
bila msaada wa mwingine, wako tayari kujenga kanisa alimalize yeye.
Without any relief, he's ready to construct the church and finish up.
Na ukiwafuata mafuta yao ya shangwe ni zaidi.
And when you follow them, their anointment is very more.
Mungu wa missionary anafungua njia zao.
God of mission is opening up their ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Indeed.
Kwa hivyo usikate tamaa kwa sababu hujafikia mema.
So, don't give up because you haven't reached good things.
Muombe Mungu akujalie uwe mtendaji wa neno, si msikiaji tu.
Pray to God to enable you that you should be the doer of the word, not the hearer of the word.
Maana Mungu wetu hana upendeleo.
Because our God is not respect of person.
Haleluya. Uwe mtendaji wa neno.
Hallelujah. You should be the doer of the word.
Tusomee tena hapo Waebrania.
Read for us again the same.
Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio.
Thou hast loved righteousness and hated iniquity. Therefore God, even thy God, hath anointed thee with the oil of gladness above thy fellows.
Umependa haki, umechukia maasi.
You've loved righteousness and hated iniquities.
Kwa hivyo Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ni Mungu wa mwanzilishi, atakutia mafuta, mafuta ya shangwe kuliko wenzio wote.
So the Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of the founder, will anoint you the anointment of gladness more than thy fellows.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuliko wenzio wote.
More than your fellows.
Je, unataka mafuta ya shangwe kuliko wengine yawekwe ndani yako?
Do you want the anointment of gladness to be in you?
Amen.
Amen.
Unataka Mungu akujaze shangwe ya mafuta yake kupita wengine wote?
Do you want God to fill you with gladness, with his anointment, surpassing all other people?
Jizoeze kuwa mtendaji wa neno.
Exercise to be the doer of the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Jizoeze kuwa mtendaji wa neno.
Exercise to be the doer of the word.
Kwa uchache wako ujizoeze kusamehe.
With the little you have, exercise to forgive.
Wataka amani kweli, lakini Mungu haoni matendo yako kwamba unataka amani.
You want peace truly, but God doesn't see your actions that you want peace.
Kakosa kadogo umechukia,
Something minor you hate.
umekosa kidogo unajaa kununa.
You wrong already, you fuming.
Mtu anayetafuta amani anajizoeza kuachilia.
One seeking for peace is exercising to pardon.
Amen.
Amen.
Anajizoeza kuachilia.
Is learning to pardon.
Na Mungu akikuona unajizoeza matendo ya kuachilia, kweli rohoni unasikia mzigo kwamba kwa nini huyu amenifanya hivi.
And when God sees you learning to pardon, truly, in your heart it's so heavy that why has this done this to me?
Zamani ulikuwa ukiteta na kugombana, lakini leo useme Haleluya.
In the past, you used to argue and wrangle with him. But today you say no. Hallelujah.
Ujizuie.
You stop yourself.
Mungu akuone umevumilia.
God to see you persevering.
Ulikuwa ukisema mimi siwezi kuwa mjinga, mtu anene haya alafu ninyamaze.
You used to say, I can't be a fool. Want to speak this to me, then I keep quiet.
Lakini Mungu akuone leo umenenewa maneno kama yale, lakini umetia matendo ya kuachilia, umetia matendo ya kuvumilia.
But God to see you today, such a word that is spoken to you, but you put into action to pardon. You put into action to persevere.
Hata watu washangae, ni huyu Rimba au ni mwingine?
People to be surprised. Is it the same Rimba or somebody else?
Yule ilikuwa ukimwanenea maneno kama yale,
The one used to share such words to him, then you won't sleep.
nawe hulali nawe. Lakini leo
But today, okay, how has he woken up today?
ameamkaje leo? Huko ndani kuna mtu anainuka, usiwe mjinga, lakini umwambie pepo umuongo kwa jina la Yesu.
In your heart, there's something springing up. Don't be a fool. But you tell the devil, you are lying in the name of Jesus.
Tangu niseme ni werevu kutukana watu na kugombana nao,
From the time I've been saying I'm so brave to insult people, what have I got then?
nimepata nini? Nakubali kuwa mjinga.
I agree to be a fool.
Na Mungu akuone huko ndani ya maana, huko ndani ya sio maana.
And God to see you That you never responded evil.
Kesho tena hivyo hivyo.
Tomorrow the same.
Akiona umetia matendo, uwezo wa Mungu unakuja.
When he sees you putting into actions, the power of God will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapewa uwezo wa kufanyika mwana,
You are given the power to be made a child.
maana umedhihirisha kwamba kweli watafuta amani.
Because you've proved that you are seeking for peace.
Utaona amani inakuja, utaona uwezo unakuja wa kusamehe.
You'll see peace coming. You'll see the power coming to forgive.
Madamu umeanza kusamehe haya madogo, utapewa uwezo hata kwa yale makubwa nayo.
So long as you are forgiving minor things, you'll be given the power in great things.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwezo utakuja hata kwa lile zito
The power will come, even that serious word
ambalo hata wengine wanajua hili kweli mtu akufanyie yote, lakini kuna mengine si ya kuachilia.
that others know, should this be done to you? There's some that you don't need to let go.
Utaona uwezo umekuja hata kwa hilo zito nalo unasamehe.
You see the power coming, even in very difficult one, you're forgiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana umetia matendo kuachilia kwa haya madogo.
Because you put into action to pardon in the little ones.
Mungu atakutia mafuta na uwezo wa kuachilia, na hapo ndipo Mungu atafanya kazi na wewe.
God will anoint you and the power to pardon. And that's where God will work with you.
Maana Mungu hafanyi kazi mahali kwenye vita na uchungu na malaumu, anafanya kazi kwenye amani.
Because God doesn't work at a time there's battles and bitterness and blaming. He works where there's peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo, ni pazuri.
Read for us again the same.
Anasema kwa sababu wewe umechukia maasi, umependa haki, basi Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo atakupaka mafuta, mafuta ya shangwe kuliko wengine wote.
He says, because you've hated iniquities and loved righteousness, so God of Abraham, Isaac, and Jacob will anoint you anointment of gladness more than your fellows.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuliko wengine wote, kuliko wengine wote.
More than thy fellows. More than your fellows.
Haleluya.
Hallelujah.
Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio.
Thou hast loved righteousness and hated iniquity. Therefore God, even thy God, hath anointed thee with the oil of gladness above thy fellows.
Maana umetia matendo kuacha maasi uchungu, kuacha maasi chuki, kuacha maasi kutokuhesabu wengine bora.
Because you put into action forsaking iniquities, bitterness, forsaking iniquities, hatred, forsaking iniquities, not esteeming other people better.
Huo ni uasi huo.
That is iniquity.
Mungu hafanyi kazi na mtu kama huo.
God doesn't work with such a person.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeacha maasi, kutofurahi pamoja nao wanaofurahi.
You've forsaken and hated evil, not rejoicing with those who rejoice.
Dada mwenzako amepata mema, unasema asante Mungu amani.
Your sister got good things. You say, thank you, God.
Kumpa yule ni kama kupata mimi.
Giving that one like I've received also.
Jirani mwenzako amevuna mavuno
Rejoicing one has harvested
na wewe umekosa, si kama yeye, lakini unafurahia kupata kwa mwenzangu yule jirani, wasikia ni kama mimi nimepata, maana nikiishiwa najua jirani anacho,
and you fail, not like him, but you are rejoicing. When your neighbor gets something, you feel like I'm the one who has received them. Because when I lack, I know the neighbor is having it.
tutasaidiana.
We'll help each other.
Lakini ukiwa na mwenzako amevuna mahindi, mmepakana shamba, yeye yake yamekuwa mazuri,
But when you see a colleague harvesting maize, his maize has harvested very well, you feel you're in battles,
unasikia vita, hata kumsalimia wasikia huwezi kumsalimia.
even you're not able to greet him.
Oh, hutendi haki.
Okay, you don't do righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Kufurahi pamoja nao wanaofurahi, basi ndio hutafanikiwa, utazidi kudidimia kwenda tu,
Rejoicing with those who rejoice. So that's when you'll never succeed at all. You will continue capsizing and collapsing down.
maana hutendi haki kufurahi pamoja nao wanaofurahi.
Because you don't do righteousness. You don't rejoice with those who rejoice.
Unalia wakati mwingine anafurahi.
You are crying at a time your colleague is rejoicing.
Sasa yatakayo kufuata wewe ni kilio, maana kulia ndio furaha yako.
So what will follow is cries. Because crying is your joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukafurahi kama wengine wanavyofurahi, utajazwa furaha na wewe kesho uone umevuna, maana jana ulivuna kidogo, lakini waliovuna vingi ukafurahi pamoja nao.
But should you rejoice like your colleagues rejoice, you will be filled with joy tomorrow. You will see you've harvested, because yesterday you harvested little, but those who harvested much, you rejoice together with them.
Kesho na wewe Mungu, kwa sababu ulitenda haki, atakupaka mafuta na wewe maisha yangu, uone na wewe umefanikiwa.
Tomorrow you too, God, because you did righteousness, He'll anoint you too to rejoice. He'll see you too succeeding.
Je, wewe ni mtendaji wa haki wa neno?
Are you the doer of righteousness?
Wataka upakwe mafuta kuliko wengine?
Do you want to be anointed like than your fellows?
Jifunze kuwa mtu mwenye kuchukia maasi na kuwa mtendaji wa haki.
Learn to be one who hates iniquities and be the doer of righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama huna mbele wala nyuma, lakini mtendaji.
Even if you're completely destitute, but you are the doer.
Ukipata kidogo wasema hodi nyumba ya mwenzako.
When you get something little, you knock in your colleague's house.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasema jamani, nimepata kabeji moja robo, nanyi ndio hiyo mupike.
You say, dear, I've got one head of cabbage. Okay, take a quarter of it.
Lakini ukipata kichwa kimoja cha cabbage unaweka chini ya kitanda huko, unakata peke yako polepole ukikaranga
But when you get one head of cabbage, you hide under bed. You just chop it pieces and pieces and eat alone till it's finished.
mpaka ishe tse. Oh.
Okay?
Amen.
Amen.
Kwani hao wanaokupa wana vingi hao?
Those who are giving you, do they have plenty?
Kwa sababu wana upendo wako, si kwamba wana vingi.
It's because they have love. Not that they have much.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa utaona kila saa umuhitaji kwenda tu, kila saa umuhitaji kwenda tu, maana utafanya vikiisha, milango imefunga, inafunguliwa na mtendaji, na yeye kinasema toeni vitu mupate vitu.
So every time you feel you are needed, you are needy every time. Because you do that when it's finished, the doors are locked. It's opened by the doer. It says, give things and you shall get things back.
Wewe ukivipata unaficha huko,
When you get them, you hide them very far.
sema vikiisha nitafanyaje?
You say, when it's finished, what will I do?
Na kwani havitaisha, vitakaa hapo milele.
Will they be there forever?
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa utaona upakwe mafuta ya baraka, maana wewe si mtendaji wa neno.
So you see, you are not anointed for blessings because you are not the doer of the word.
Ndio Mungu hatafanya kazi, maana tumefunga tai nononono na tumevaa mavazi ya gharama.
That's why God will not work because you have very big ties and we've clothed in costly clothes.
Hata ukitembea hapo barabarani watu wanashangaa, hata si kitu.
When you're walking the way, people are surprised with us.
Anafanya kazi na watendaji wa neno la Mungu.
He works with the doers of his word.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Indeed.
Nami namuomba Bwana Mungu wa missionary anijalie kuwa mtendaji wa neno.
And I pray to the Lord God of missionary to enable me to be the doer of the word.
Sina mbele wala nyuma, lakini kuna kazi kanisani, kifua kinauma, lakini napanda juu nagonga kona.
I'm completely destitute, but there's work in church. The chest is congested, but I go up nailing.
Fedha na dhahabu sina, nilicho nacho Bwana ameniponya kifua, ijapo hakijapona kamili, lakini natimiza la Mungu kumtumikia na nguvu zangu.
I don't have silver and gold. What I have, the Lord has healed me my chest. Though I'm not well healed, but I'm fulfilling of God, serving him with my strength.
Nguvu zangu kama nikaanguka, nikaanguka huko pamoja katikati ya wandugu.
With my strength. If it means falling down, let me fall in the midst of brethren.
Kila asubuhi nikawa niko hapa.
Every morning I was here.
Kumbe hiyo ni haki.
Yet that's righteousness.
Biblia inasema nawe utamtumikia Bwana Mungu wako, naye atabariki maji yako na chakula chako, tena ataondoa magonjwa kati yako.
The Bible says, you will serve the Lord thy God, and he'll bless your water and your meal. And again, he'll remove all diseases in your midst.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikashika hilo.
I upheld that.
Fedha na dhahabu sina, lakini mkono wangu ni mzima, naweza shika nyundo nigonge kwa.
I don't have silver and gold, but my arm is well. I can hold a hammer and nail.
Kifua kinauma, asma iko humo, lakini bado sijalala chini, havinilazi chini.
The chest is congested. Asthma is there, but I have not slept down yet. They don't make me sleep down.
Nimekesha kweli kuugua,
I've transnighted suffering, but I've been made to wake up.
lakini nimeamshwa, miguu ya kanyaga.
I can step well.
Nasema wacha kama ni kuanguka nikaanguka huko kanisani.
I say if it means falling down, let me fall in church.
Kumbe hivyo natenda haki hivi.
Yeah, that way I'm doing righteousness.
Amen.
Amen.
Kushiriki kazi za umoja na wandugu.
Partaking in the work of unity with brethren.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimekesha kuugua kweli.
I've transnighted suffering truly.
Kumbe hivyo Bwana alipoiona imani yangu ya kutaka kuwa niwe mzima
Yet that way, Lord, when he saw my faith, I want to be well,
ili nifanye kazi ya Mungu,
so that I may do the work of God.
akasema Rimba, pona asma na kifua kikuu.
He said, Rimba, be healed from asthma and tuberculosis.
Haleluya.
Hallelujah.
Furaha yangu ikatimia.
My joy of fulfilled, the Lord God of missionary healed me.
Bwana Mungu wa missionary akaniponya. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe
But
umeamuka tu ni mgongo kidogo, mgongo unawaka moto.
you've woken up and feeling some pains on your back.
Nasema hiyo kazi leo sitakuja, naumwa.
I said, no, today I won't come, I'm feeling pains.
Maana hapo ndani tayari hiyo furaha ya kazi ya Mungu huna.
Because already do have the joy for the work of God.
Wasema kwenda kazini na upati kitu, kazi sio na mshahara.
You say going to work and don't get anything, it doesn't pay back.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Furaha hapo ndani huna.
You don't have joy in you.
Sasa ule mfupa kuuma kidogo ni sababu tayari.
Now, the little pain in your bones are caused to you.
Mungu haoni unafurahia kazi yake.
God doesn't see you are rejoicing in his work.
Huna matendo ya kuonyesha furaha yako ni hiyo kazi.
You don't have the actions to show. Your joy is that work.
Hata mgongo unafanya didi, unasema acha niende hivyo hivyo, nikainame pamoja na wadada wenzangu, nipepete mahindi, huo mgongo utapona huko huko.
In fact, there are pains in your back, but you go the same. Let me go and bend with my colleague sisters and winnow maize. The backbone will be healed right there.
Oh, Mungu anakuona una imani ya kufanya kazi yangu, na kazi yangu inafanywa na uzima.
Okay, God is seeing you. You have faith to do his work. And my work is done with life.
Utaona ile shida imepona, imeenda kwa jina la Yesu.
We'll see the problem being healed and going away in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Tapakwa mafuta ya uzima.
You'll be anointed with the anointment of life.
Je, wewe ni mtendaji wa neno?
Are you the doer of the word?
Haleluya.
Hallelujah.
Au unakuja Jumatano, Jumapili kusikiza.
Or maybe you come on Wednesday and Sunday to listen.
Ukienda nyumbani na mhubiri ameshuhudia vile.
When you go home, the preachers attest by that.
Mwingine alienda ng'ambo huko South Africa, amelenga nani?
Maybe you went overseas in South Africa.
Amelenga nani?
Who is he targeting?
Amelenga nani huyu?
Who is he targeting?
Wengine walienda Dubai labda kuna ndugu mmoja alienda Dubai labda.
Some went to Dubai, okay. There's one brother who went to Dubai, maybe.
Yeye ndiye alienda huko akafanya mabaya.
Maybe he did evil there.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine kazi yao ni hivyo tu.
Some they work with that one.
Akisikia jambo limeshuhudiwa anatafuta.
When he hears something testified, he's seeking around.
Yaonekana pastor ameshuhudia kuna mtu hapa amefanya hivi.
It's not like the preacher has testified. There's one who has committed the same.
Atafuti yake yeye.
He doesn't seek his own.
Amen.
Hallelujah.
Mahubiri anahubiriwa anayabandika wengine, anabandika wengine.
The preachings are preached, he's submitting to other people.
Utamwona ageuki, ni yeye yule wa aina moja miaka yote.
He'll never change. It's the same of the same state all the years.
Maana injili inahubiriwa hapa, hutamwona hata mashauri, maana si yake.
Because the minister, you'll never see him coming for counseling. Because they don't belong to him.
Na ukimwangalia amejaa fitina na uongo na fitina nyingi.
When you see him, he's full of discord and lies and a lot of discord.
Dhambi zote anazo hizi, na zitamzuia kwenda mbinguni.
He has all these things. They'll stop him to get to heaven.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Fitina anayo, kila ashindapo haneni ya watu, haneni yake, haneni ya wengine.
He has discord in him. Whenever he's staying, he doesn't speak about other people. He doesn't speak his own, he's speaking other people's things.
Hata ukishinda nayo, ukimpokea kufika jioni, unaona watu wote Marekani ni wabaya,
When you stay with him and receive him in the evening, you feel all people in Marekani are evil.
lakini dhambi haioni yeye.
But he doesn't see this sin because he's coming to church, he's submitting this preaching to other people.
Maana akija kanisani, haya mahubiri anayabandika watu, si yake.
They don't belong to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Na watu wako namna hiyo humu kanisani,
And there are such type of people in church.
watapakwaje mafuta?
How will they be anointed?
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atawapakaje mafuta?
How will God anoint them?
Naye hajachukia maasi, hana matendo ya kukataa mabaya.
And he has not hated iniquities. He doesn't have the actions to forsake evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu hana upendeleo, anafanya kazi na watendaji wa neno, si wasikiaji.
Our God is no respect of person. He works with the doers of the word, not the hearers of the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Bwana Yesu akawaambia wahubiri na ni wanafunzi wake, akawaambia, oh, watu wanasema tumeshangaa, hawa wanahubiri mambo mazuri.
That's it. The Lord just told the preachers, and those were his disciples, he told them, people said, I'm surprised. They are preaching so nice things.
Akasema ndio, lakini msifuate matendo yao.
They said, yes. Don't follow their man of life.
Haleluya.
Hallelujah.
Mkaacha la Mungu hili.
And forsake that of God.
Ni majirani zenu huko wanaohubiria ya kuwaokoa, lakini mtasikia usiku wanafinyana masikio, wanatukanana ndani ya nyumba yao.
They are your neighbors truly and preaching the word to save you. But you'll hear at night they're insulting each other in their houses.
Na hapa amehubiri kupendana hapa, lakini huko manyumbani huko utasikia wewe mjinga huna maana.
And he has preached love on the pulpit. But at home, you'll hear, you're very foolish and worthless.
Ushangae, si huyo ndiye amekuwa jukwani leo?
Till you're surprised. This is the one who was on the pulpit today.
Wewe huna maana.
You're worthless.
Mke gani wewe?
Which type of wife are you?
Penda wewe Mungu, penda mkeo wewe.
Love God.
Amehubiri kweli, tupendane, mtu apende mkewe, lakini kuhubiri ni rahisi, maana maneno yanafanya kutiwa na Mungu kinywani unanena, lakini wewe sasa kuokoka wewe sasa ndio kazi.
He has truly preached that we love each other. Want to love his wife. But preaching is very easy. Because the word are brought by God. But now your salvation, that is the task.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe sasa nawe kuokoka, na mimi nami kuokoka sasa, kutenda hayo nayohubiri hayo ndio Mungu anaangalia.
You as a person to be saved now. And I too to be saved. And doing what I preach. That's what God is looking at.
Wakarudi kwa Bwana Yesu siku moja, wakamwambia Bwana Yesu,
They went back to the Lord Jesus one day and told him, the Lord Jesus, what?
mashetani yametoka, yametutii kwa jina lako,
The devils have been casted. They've obeyed us by your name.
tena kwa nguvu nyingi.
And again, with a lot of force, he told them, no, don't be delighted because the devils have been casted out.
Akawaambia, msifurahi maana mashetani yamewatii kwa jina langu, mmewatii. Furahini maana majina yenu yameandikwa mbinguni.
Rejoice because your name have been listed in heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mafurahi maana niliombea yule akaokoka na yule akapona, yule akapona.
You are rejoicing because I pray for that, you were saved.
Walipona maana uliwaambia ya Mungu, na wakati ya matendo wakatubu dhambi zao.
They were healed because you taught them that of God. And they put into action repenting their sins.
Na wewe una yako waificha, uliteleza mahali na waficha, lakini ukisimama unasema ungameni dhambi zenu.
And you have your own hiding. You slid somewhere and hid, but when you stand up, you say, repent your sin.
Wataungama, wataokoka, watatakasika.
They'll confess and be saved and be cleansed.
Na wewe yako wasema mtu kama mimi, mtu kama mimi, itakunyima ufalme wa mbinguni.
And you have to say, such a person like me, a person like me, it will deny you the heavenly kingdom.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wewe si mtendaji wa neno.
Because you're not the doer of the word.
So Mungu wetu anafanya kazi na watendaji wa neno.
Our God works with the doers of the word.
Kilichomwokoa Dorcas ni matendo.
What saved Dorcas? The actions.
Matendo, kubariki kanisa, kanzu na kutengeneza kanisa.
The actions, blessing the church, the mantles, and keeping the church.
Akatia madeni ndani ya watu.
He put the debts in the Lord.
Amekufa mwanamke huyu mjane, vitambaa hivi vyote vya kanisa hivi, kanzu zote hizi, haleluya, maua haya ni Dorcas.
This widow has died. All the materials in church, all the work she has done. Hallelujah. All these flowers are from Dorcas.
Ana matendo mema kati ya watu, matendo yake mema kati ya watu yakamfanya Dorcas watu wale wawe na deni.
She has good works in church. Her good deeds in the midst of people made Dorcas those people to have a debt to them.
Hata amekufa wakasema hapana, tusimuzike mpaka tumuite mwalimu wetu Petro aje.
She has died. They said, no, let's not bury her. Let's call our master Peter to come.
Yeye akisema tieni kaburini tutatia.
When he says we bury, we'll bury her.
Lakini mtu kama huyu anastahili kuishi.
But such a person deserves to live.
Kinachoonekana ni matendo.
What is seen is the actions.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakaenda kumuita Pastor Petro.
They went and called the preacher Peter.
Petro naye alikuja akaambiwa, angalia hizo kazi, hizi kazi, viti hivi ni yeye, maua haya ni yeye.
Peter came and he was shown the works. All this seed she is, all the flowers she is.
Hata Petro naye akasikia kule moyoni, huyu mtu anastahili kuwa mzima kweli.
Peter felt his heart. This one deserves to be alive.
Mtu wa matendo haya anastahili mafuta ya kufufuka.
One with such deeds, she deserves the anointment to resurrect.
Haya, tokeni nje.
Now come out.
Dorcas,
Dorcas,
inuka.
rise up.
Akafungua macho, sema endeni mkampe uji.
She opened the eyes. She said, go and give her porridge. Let's clap to the Lord.
Makofi kwa Mungu wetu. Kinachomwokoa Dorcas ni nini?
What saved Dorcas is the actions, not just listening.
Ni matendo, si kusikia tu. Haleluya.
Hallelujah.
Hata leo Mungu wetu anaokoa kwa watendaji wa neno.
Even today, our God is saving those who are doing the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Zakayo anasema simuoni Yesu, mimi ni mfupi.
Zacchaeus says, I'm very sure I don't see Jesus.
Kumbe hana matendo ya kusamehe watu.
Yet he doesn't have the actions to forgive people.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema chuo ni mfupi wa kimo,
The Bible says he's short in stature.
alikuwa haoni Yesu.
He could not see Jesus. No.
Uongo. Mfupi wa kimo wa kwamba ni kama mbilikimo basi asione Yesu.
Short in stature, how?
Na Yesu alikuwa akihubiri watu wako huko, naye yuko juu ya bahari, na wengine anahubiri yuko jukwani na wengine wako kule.
And Jesus used to preach, people are very far from him and is up on the sea. At times in the pulpit, some are down there.
Ufupi huu ni wa kimo kweli huu?
This shortness, is it of stature truly?
Ni ufupi wa hapa rohoni hapa.
It's a shortness in the spirit.
Mtu anayechukia haki, asiye mtendaji wa neno.
One who hates righteousness, who is not the doer of the word.
Amen.
Amen.
Watu wakiungama dhambi zao, yeye anachagua yale ya kuungama.
When people confess their sin, he is sorting out what to vote.
Haneni ile kamili Mungu anayomwagiza.
He doesn't confess one God command.
Kuna mengine anasema si ya kunenwa na mengine ndio ya kunenwa.
He says one is not spoken and some need to be shared out.
Maana mengine ni mtu wa madaraka kama mimi, mengine anayachagua sifai kuyanena haya.
Because one who is honorable like me, he is sorting, I don't deserve to share this.
Anaungama kweli, lakini kifupi kifupi, hafiki kule vile anavyoagizwa na Mungu.
He's confessing, but briefly, not the far God is commanding him.
Akakaa akawa mtu wa kushangaa, hawa watu wanaponaje?
He stated one who's amazed people. How are these people healed?
Akisikia ndugu anashuhudia huku,
When he hears brethren testifying this side,
niliona Mungu akaniponya na macho kujaa machozi.
I saw God. He healed me with teary eyes. He was surprised.
Anashangaa, huu wema wa Mungu watu wanaupataje?
How do the people receive the goodness of God?
Naye alikuwa na mahitaji yake na yeye na shida zake nyingi, lakini ni mfupi wa kimo.
And him too, he had his own need and with many problems, but short in stature.
Umati wa aibu umemzonga.
The crowd of shame has surrounded him.
Haleluya!
Hallelujah.
Umati wa aibu umemsonga.
The crowd of shame has surrounded a person like me with a big collar like this one here and say I have some extramarital affairs.
Mtu kama mimi mwenye kola kubwa kama hii, nikasema nina mpango wa kando. Mungu nisamehe, kule kuhubiri kunatosha.
Okay, God, forgive me. Preaching is enough.
Haleluya. Na Yesu anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini ya kuiba mayai ndio anaungama.
Hallelujah. And Jesus says, whoever hides his sin will never prosper. But stealing eggs, he'll confess that.
Umufupi
You are very short.
utafikaje kwa baraka za Mungu?
How will you get the blessings of God?
Haleluya. Ndio akawa humo mtu wa kushangaa kila siku.
Hallelujah. He was one who was surprised every time.
Akisikia ndugu anashuhudia pale alibarikiwa.
When he hears a brother testifying there, he's surprised.
Amen.
Amen.
Siku moja akasema nitapanda mkuyu.
One day he said, I'll go up a sycamore tree.
Akachagua ule mtu wa kuteleza kabisa, akauparaga akaupanda mpaka huko juu ili aone Yesu.
He chose one sliding. He went up the tree so that he may see Jesus.
Yesu anaonekana kwa watendaji wa neno.
Jesus is seen to the doers of the word.
Uparage mkuyu unateleza, maana yake ufanye jambo lile ni kama linakufilisisha, kutoa ambako ni kama ndio utafungwa na madeni.
You go up a slippery sycamore tree. The meaning is you do something, whether it will make you bankrupt, you go up that sycamore tree.
Mkuyu huo upande, utamwona Yesu atakuja kwako akubariki.
You will see the Lord Jesus coming unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mkuyu ni jambo lile gumu, lile lisilosemeka, na ulinene kwa jina la Yesu, utapona ugonjwa sugu ambao ulikuwa hauponi.
A sycamore is something difficult that you can't say. And you speak in the name of Jesus, you will be healed from callous diseases that you are healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Wewe unafikiri mkuyu ni mti, alipanda mti saa ngapi?
Amen. You think a sycamore is just a tree.
Yale alikuwa anayoona magumu kuyatenda, akaamua nitayatenda.
What he felt to be difficult to do them, he was told, I'll do them.
Kumbe watu wanapona kwa kutubu dhambi zao, na mimi naona aibu.
Where people are healed through confessing their sins, and I'm shameful about that.
Watu wanabarikiwa kwa kutoa mali zao, na mimi ni mgumu.
People are blessed for giving their own, and I'm very mean here.
Hata niliyemnyang'anya nitamregeshea mara 4.
The one I've robbed from, I'll restore to him 4 times.
Yesu akaja nyumbani kwako.
Jesus came to his home.
Unataka Yesu aje kwako nyumbani kwako?
You want Jesus to come to your home?
Haleluya!
Hallelujah.
Huko ndio kupanda mkuyu huko.
That's what it means to go up a sycamore tree.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Huko ndio kupanda mkuyu.
That's what it means to go up a sycamore tree.
Utamuona Yesu,
You will see Jesus.
maana umetenda la Mungu.
Because you've done that of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Lengo la leo, Mungu anafanya kazi na watendaji wa neno, si wasikiaji tu.
The idea today, God is working with the doers of the word, not the hearers only.
Na kulia machozi, ni mimi yule, mimi ndimi yule, pastor, ni mimi yule kabisa, yote uliyosema.
And crying, I'm that person, I'm the person, Pastor, I'm that person, all of you said is mine.
Hiyo si kitu.
That's nothing.
Mungu anakuangalia.
God look at you.
Je, ukiondoka hapo unatenda?
When you leave that person, do you put into actions?
Amen.
Amen.
Unaenda kutimiza kule kutii ambako ulikuwa huna.
Are you fulfilling what you failed to do at first?
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hatafanya kazi kwa sababu umeitikia sheria ya Mungu.
God won't work. Because you've responded to the law of God.
Ni mimi yule, ni mimi yule.
I'm that person. I'm that person.
Mungu bado anakuangalia ni wewe yule.
God is still looking at you. You are the same truly.
Sasa bado Mungu hawezi kuja kwako, anakuangalia.
Now, God still won't come to you. He's looking at you.
Sasa uende upande mkuyu.
Now, you go and go up a sycamore tree.
Ulikuwa ukitukana na mume, utazira, utamwacha njaa, apike mwenyewe.
You used to be insulted by the husband. You boycott everything and leave him without food to cook on his own.
Sasa limehubiriwa hilo, unalia machozi.
Now it has been preached now. You're crying and shedding tears.
Haijalishi, Mungu haangalii.
It doesn't matter. God is looking at you.
Ukiondoka hapo na mume bado ni yule yule, anakunena yale ya uchungu.
When you leave that place and the husband is the same in character, is speaking bitterness to you today,
Je, leo utakuwa na moyo wa kuvumilia na kuachilia?
will you have this heart to persevere?
Ilikuwa zamani akifanya hivyo hata salamu hutampa.
And he used to do this at first. Even the greetings you can't give to him.
Leo msalimie tena, umpikie na umpelekee maji ya kuoga, kinyume na vile unafanya kila siku.
Today you greet him, and again you cook for him, and give him the water to shower. Contrary to what you do daily, you put into action this, you'll be anointed.
Utie matendo hayo, utapakwa mafuta ya Yesu. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Okay.
Tusomee Warumi 1:22.
Read for us Romans 1:22.
Anasema si wale waisikiao sheria ndio wanahesabiwa haki,
He says, not those who hear the law that are counted righteous, but those doers of the word.
bali wale watendaji wa neno. Tuko hapa, hata kila mmoja akija anashangaa na sisi.
We are here. Everyone is surprised with us when he comes here.
Huu mji wanasema una watu wa Mungu.
This home, they say they have the men of God.
Mji huu una watu wa Mungu.
This home are the men of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaokuja wageni hapa wanashangaa mji huu una watu wa Mungu.
Those who are strange coming here, they are surprised. This home are the men of God.
Ulikuwa na watu wa Mungu, mama mwanzilishi na missionary.
Okay, fine. It had the men of God. They found a mother and missionary.
Amen.
Amen.
Lakini je, sisi twatimiza walivyoenenda kupendana?
But now us, are we fulfilling how they went by, loving each other?
Maana wao walipenda watu wao.
Because they loved people.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini tukiishi kutopendana, uchungu na yule, uchungu na yule, uchungu na yule, sivyo walivyoishi wao.
But when we live not loving each other, bitterness with that one, bitterness with that one, bitterness with that person there, that's not how they live.
Wao walikuwa na amani na watu wote.
They had peace with all.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi watu watashangaa kweli.
Now people is surprised truly.
Wajua tukitoka nje huko tunaitwa mapastors wote hapa.
You know, when you go outside there, we are all called preachers.
Mimi huwa naona tukienda mkutanoni, tunaona Pastor Isidori na Pastor Muruli.
I normally say when I go to crusades, okay, Pastor Isidori, Pastor Muruli, even Muruli is called a preacher.
Hata Muruli anaitwa Pastor Muruli. Maana vile tulivyo tunaonekana watendaji haki.
Because how we are, We stand to be the doers of righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wanashangaa watu ambao wametoka headquarter.
People from headquarters.
Wana upendo wote.
Okay, they have all love. They love each other.
Wanakupendana, wanakuhesabiana bora.
They esteem each other better.
Wanatuita sote mapasta.
They are calling us preachers. Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaita mapasta hata wao wapiga video pasta.
Even the photographers, preachers.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanawasikia mimi.
I hear them.
Naitwa pastor.
They're called preachers.
Amen.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed. They're surprised with us.
Wanatushangaa. Watu wanaokaa mji ule watakuweje na kuchukiana tena?
People staying at home. How will they hate each other?
Mji ambao kila mmoja anatamani aje.
A home that everybody desires to come.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana tuwarithi wa mtu aliyekuwa na upendo mwingi, missionary na mama mwanzilishi.
Because we are the heirs of one with a lot of love, missionary and the founder mother.
Ndio wanasema hata huko waliko, mnifuate mimi kama mimi ulivyoniona nikifuata Kristo Yesu.
As I say, wherever they are, follow me as you saw me following Christ.
Yuko huko baba yetu, lakini bado sauti yake inasema mnifuate mimi kama mimi ninavyofuata Kristo.
He is their father, but his voice still saying, follow me as I follow Christ.
Mliniona nikifuata Kristo, nikipenda watu, nikihesabu watu bora.
You saw me following Christ and loving people, esteeming other people better till you are saved.
Hata ninyi ndio mkaokoka. Nanyi muendelee kuhesabu watu bora, kuhesabiana bora na kupendana, kuwa na amani kwa ninyi.
And continue esteeming other people better, esteeming each other better, and loving each other, and having peace within yourself.
Mungu wangu atafanya kazi na ninyi.
My God will work with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
Read for us
Yeah, tu wapi pale? Warumi 1:12, 22.
Romans 1:22.
Mtendaji wa neno.
The doers of the word.
Watusomee Yakobo 1:22. Ni Yakobo si Warumi.
James.
Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, bali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa si msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Basi.
But be doers of the word and not hearers only, deceiving your own selves. For if any be a hearer of the word and not a doer, he is like unto a man beholding his natural face in a glass. For he beholdeth himself and goeth his way, and straightway forgetteth what manner of man he was.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji.
He says, be the doers of the word and not just hearers.
Maana msikiaji tu ni kama mtu anayejiangalia kwa kioo, akiondoka hapo amejisahau vile alivyo.
Because a hearer only is like one look at himself on a glass. When you leave the place, he has forgotten himself, how he looked like.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini
But a doer,
mtendaji matendo yake yataonekana.
his action will be seen.
Yusufu akaokolewa,
Joseph was saved.
yuko nchi ya ugeni
He's in a foreign land
ya watu wasiomcha Mungu,
of people who don't fear God.
ameuzwa huko.
He has been auctioned there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ameuzwa nchi ya Misri, nchi ambayo watu hawamchi Mungu.
He has been auctioned in Egypt, a land that people don't fear God.
Lakini huko huko akawa mtendaji wa neno, akapinga maasi, akapinga uasi, hata amefungiwa chumba na mke wa mkubwa.
But right there, he was the doer of the word. He opposed iniquities and opposed rebelliousness. He has been locked in a room by the wife of the king.
Haleluya.
Hallelujah.
Na si kwamba Jumapili anaenda kanisani, maana nchi hiyo sio ya watu wa dini hiyo ya Ukristo,
And you know that he goes on church on Sunday, because that country people are not Christians.
lakini akatia matendo kupinga ubaya, na alihubiriwa miaka mingi tangu kijana aliibwa kutoka huko, aliuzwa na ndugu zake.
But he put into action, opposing evil, and he was preached to so many years from the time he was still young.
Injili ya miaka mingi tangu huko, lakini bado anaitia matendo huko ugenini.
The very old gospel, but he's still putting into action in Egypt.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikamfanya aokolewe.
It made him to be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Katika nchi ya ugeni akakataa mabaya.
In the foreign land. He forsook all evil.
Mama, ni kweli Mungu amenipa mamlaka ya vyote, lakini si wewe.
It's very true. God has given me the authority upon all, but not you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kweli Mungu amenipa mamlaka ya kila kitu hapa nitawale, lakini si wewe.
It's very true, God has given the authority upon everything I rule it, but not you.
Na si kwamba ni jana ndio alisikia Injili, si kwamba ni juzi ndio alisikia Injili.
And not that he had the gospel yesterday. Not that he had the gospel a day before yesterday.
Aliuzwa na ndugu zake nchi hiyo miaka mingi iliyopita, lakini alisikia la Mungu, na sikusikia tu, analitia kwa matendo hapa, kukataa dhambi.
He was auctioned by his brethren in that thing for so many years past. But he heard of God, and not just hearing, he put into action, forsaking sin.
Amen.
Amen.
Hata japokuwa alitiwa jela kwa fitina, lakini Mungu haachi mwenye haki wake.
Though he was jailed because of discord, but God will never forsake his righteous.
Mungu akaonekana huko jela.
God was seen in jail.
Haleluya.
Hallelujah.
Akafunguliwa.
Then he was set free.
Fitina zote alizofitinishwa
All the discord that was slandered to him
zikawa si kitu.
were nothing.
Bwana akafanya njia ya Yusufu, badala ya kuwa ndio afungwe miaka yote, ndio akapakwa mafuta kupewa madaraka ya kusimamia nchi yote.
The Lord made a way of Joseph, instead of being sentenced to death, that's when he was anointed to be the senior person in that land.
Kila chakula ni yeye. Yeye mafuta ya shangwe akapakwa madaraka ya makubwa.
Him, the anointment of gladness, he was anointed. The anointment of being a senior person.
Mfalme akasema gari ya pili langu ni la Yusufu.
The king said, my second chariot to be given to Joseph.
Haleluya.
Hallelujah.
Anapakwa mafuta kwa nini?
He's anointed why?
Ni mtendaji wa neno.
He's the doer of the word.
Wewe wasikia mangapi kila siku?
How much do you hear every day?
Kila siku unahubiriwa, kila Jumapili, lakini upakwe mafuta kwa nini?
Every day you are preached to. Every Sunday. But you are not anointed why?
Maana wewe si mtendaji wa neno.
Because you are not the doer of the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Baraka ziko, na Mungu anasema ikiwa ahadi iko bado ya kuingia kwa mema, basi na tuogope.
Blessings are there. And God says, if the promise is still there to get to good things, then let's fear.
Kuogopa maana yake tuwe watendaji wa neno la Mungu.
Fearing meaning you should be the doer of the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Je, watakopa kwa mafuta ya shangwe kuliko wengine?
Do you want to be anointed?
Mungu akujalie kuwa mtendaji wa neno, si msikiaji tu.
God to enable you to be the doer of the word, not the hearer of the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtendaji wa neno, Mungu anatimiza neno lake, anaonekana mahali neno lake limetimizwa.
The doer of the word, God is fulfilling his word. He is seen at a point his word has been fulfilled.
Umeungama dhambi Mungu anavyokutuma, ambayo umeificha miaka yote,
You've confessed sin, now God is sending you, that you've been having war all the years.
lakini leo utende haki, useme kama ni kuaibika na niaibike,
But today you do righteousness. You say, if it means being ashamed, let me go ahead and speak the truth.
na unene ile kweli, Mungu anakuja pale, hata kama kuna dhiki ya miaka ngapi.
God will come unto you. Even if there's trouble in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akanijia hapa, nina dhiki ambayo nashangaa, dhiki hii sio sikia waombaji kwa nini?
God came to me right here. I had trouble in me that was so callous.
Hata sina tikiti na bebwa napelekwa Kitale, sina tikiti naambiwa Rimba ingia kwa gari twende huku,
I don't fear I'm taken to Kitale. I don't have the fear I'm taken to the vehicle and go because you have this servitude to sing.
maana wewe una huduma ya kuimba. Lakini nikawa na dhiki moja haiponi kwa maombi hayo yote,
But I had one problem with me. It's not healed by all these prayers.
lakini kwa mbali kuna onyo linakuja, wewe ugonjwa huu ulikosesha wengi.
But from far, there's a warning coming to me. You, this disease, you misguided many.
Jinsi gani?
How?
Lakini nikawa naogopa, maana neno hilo hilo jinsi nilivyokosesha,
But I was fearing because such thing, how I misguided.
shetani ananiambia si hayo ni maneno ya utotoni, yaliisha kitambo, tulikuwa hatujui kitu, tulikuwa hatujui kitu, hatujakomaa kwamba hata mwingine anaweza kutunga mimba.
The devil is telling me how. These are childish things. They finished up very early. We never knew anything. We never knew anything. We were not adults that one can conceive.
Haya,
Okay.
najihesabia haki mwenyewe.
I'm justifying myself.
Amen.
Amen.
Lakini siku moja nikakazwa, Mungu ananitakia utakaso,
But one day, I was pressed down. God was seeking cleansing from me.
nikashindwa kuja hapa Jumatatu moja mpaka imefika saa 5.
I failed to come here one Monday to 11 during the day.
Wandugu wawili wakasema si kawaida huyu Rimba akose kuja saa hii,
Two brethren said it's not usual Rimba to fail to come to church.
na si alirudi kutoka kanisani jana.
But he came from church yesterday, yes.
Hata kwanza hakuenda kanisani.
In fact, he never went to church.
Nilikuwa nimekuwa hapa na mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
I was told to remain here by the servant of God.
Haya, na kwa nini saa hii hajaja?
Okay? Why hasn't he come to this time?
Wakaja nyumbani, ndugu na nini?
They came to my home. Brother, what's wrong?
Nami nilikuwa nimefika mahali nasema kule moyoni,
And I had got to a point, I said in my heart now,
karibu nimwambie mama watoto kanitie mhubiri aje hapa.
I almost told my wife to call a preacher for me.
Kanitie, nitasema kweli.
Call a preacher for me. I'll say the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Mara kidogo hodi Msololo na Changoti.
At times they were knocking. Pastor Msololo and Pastor Changoti.
Oh, mumekuja eh. Kawaambia ketini hapa.
I told them, sit here.
Hii dhiki si ya leo hii.
This problem is not for today.
Dhiki hii ni ya miaka mingi hii.
This problem is so old with me.
Na nimepona mengi asima nini, lakini hii dhiki hii ela kuna hukumu hapa ndani hapa.
I've been held from so many asthma and tuberculosis, but this problem here. But there's a condemnation in me.
Nilikosesha wengi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
I misguided many this way and this way and this way.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakasema oh, Hata wao nao wakajua huyu ndugu amesema kweli.
They said, okay, They knew this brother here has truly said the truth.
Wakasema haya, tusimame tukuombee ndugu.
They said, let's stand up, we pray for you. They prayed.
Wakaomba, hao wakaenda.
Then they went their way.
Kufika saa 6, na siku hiyo ilikuwa siku ya Alhamisi, mwili hauna amani.
At noon, it was a Thursday. The body doesn't have peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasikia nguvu zimekuja.
I felt the strength coming back.
Enda upige magoti umshukuru Mungu na umwambie Mungu nisamehe, maana kweli wale wote niliowakosesha, wengine wamekufa wameenda jana, wengine wako hai.
Now go kneel down and thank God and tell God, forgive me, because truly, all I misguided. Some have died and went to hell. Some are still alive.
Mungu samehe, hata hao nao wasamehe, maana hawakufanya hayo kwa nafsi zao.
God forgive. Even them to forgive them, because they never did on their own.
Haleluya.
Hallelujah.
Katikati ya kushukuru kwa maombi ya watu, nikasikia mwili umezizima
In the midst of thanking God, I feel the body is so cold. That is it.
Kuna nini? Ni maji yanamwagikia nini?
What is it? Is it the water coming down?
Kumbe ni uwezo wa Mungu umekuja wa uponyaji.
Yet, it's the power of God of the healing that has come to me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kufikia saa 11 nilikuja kwa maombi hapa, na ilikuwa nisingekuja, na kutoka siku hiyo ndio wokovu ukapatikana huu.
At 5, okay, I came here for prayers. And I could not come. And from that day, that's when salvation was found.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wewe waweza kuwa msikiaji wa neno lakini si mtendaji.
That's why you may be a hearer of the word, not the doer of the word.
Ndio nimekupa mfano.
That's why I've given an example.
Kilichomwokoa Dorcas ni matendo.
What saved Dorcas is the actions.
Kilichookoa Yusufu ni matendo.
What saved Joseph, the actions.
Zakayo aliokolewa na matendo.
Zacchaeus was saved by the actions, not just hearing.
Sikusikia tu. Alikuwa hakosi mikutano, kila kwenye crusade ya Yesu yuko, lakini haoni Bwana Yesu.
He could not fail to go to crusades. Wherever the crusade of Jesus, he goes there. But he doesn't see the Lord Jesus.
Kashangaa.
He's surprised.
Zakayo haoni Yesu.
Zacchaeus, he doesn't see Jesus.
Saa yote ni mtu wa kushangaa.
Every time he's surprised.
Yesu ni wa namna gani?
Which type of a man is Jesus?
Yesu ni wa namna gani?
Which type of a man is Jesus?
Watu wanaponaje?
How are people healed?
Wanabarikiwaje?
How are they blessed?
Anayasikia lakini anayawacha pale.
He's truly hearing them, but he's leaving them there.
Mimi nisamehe mtu aliyenikosa, mimi niregeshe mtu niliyechukua chake.
I to forgive one was wronged me. I to restore to something to somebody I've robbed from.
Haleluya.
Amen.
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 Alipojaliwa kutenda akasema Yesu,
When he was unable to do that, then say, Jesus,
kila niliyemnyang'anya namregeshea marudufu mara nne.
whoever I've robbed from, I'll restore to him 4 times.
Kwanza si mara mbili, mara nne.
4 times, not twice. 4 times.
Oh, umekuwa mtendaji sasa.
Okay. You become the doer now.
Yesu akaonekana nyumbani mwake, wokovu ukaonekana kwa Zakayo.
Jesus was seen his home. Then salvation was seen in Zacchaeus.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatusomi tena, aliendelea kuwa mfupi, vikaisha hapo hapo.
We no longer read. He continued becoming short.
Kwani ndio alikuwa akawa mrefu? Si aliendelea kuwa mfupi? Kama ni ufupi wa kimo hiki, si aliendelea kuwa hapo?
If he was short in stature, then he could remain the same place.
Ni roho yako hii.
Your soul.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wewe si mtendaji wa neno.
Because you're not the doer of the word.
Tusomee tena hapo alafu tumalize na somee hapo hapo uliposoma.
Read for us again the same. Read for us again the same.
Waraka wa Yohana, Yakobo 1:22 alafu 2:13.
James.
Mungu anafanya kazi na watendaji wa neno.
God works with the doers of the word.
Haijalishi uko smart, haijalishi una pesa ngapi, haijalishi una uzungu ngapi, haijalishi una madaraka gani, cheo kazini, haijalishi wewe Biblia walijua kutoka Zaburi mpaka sijui Ufunuo mpaka Mwanzo.
It doesn't matter how smart you are. It doesn't matter how much money you have. It doesn't matter how you are highly educated in English. It doesn't matter which rank you have at work. It doesn't matter. You know the Bible. I know from Genesis to Revelation.
Je, wewe ni mtendaji wa neno?
Are you the doer of the word?
Haleluya.
Hallelujah.
Linasema achilia, samehe.
It says pardon, forgive.
Je, waweza kusamehe mtu amekukosa na umsamehe?
Can you forgive one who has wronged you?
Haleluya.
Hallelujah.
Na kutoka ndani ya moyo usiwe na neno na yeye, Mungu ataonekana kwako, maana yeye anaonekana mahali neno lake limetimizwa.
And right from your heart, you'll never have anything against him. God will manifest himself. Because him is seen at a place his word has been fulfilled.
Tusomee
Read for us.
Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Mara hujiangalia, kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Alafu soma 2:13. Soma kwanza wazungu wasikie.
2.
But ye But be ye doers of the word and not hearers only, deceiving your own selves. For if any be a hearer of the word and not a doer, he is like unto a man beholding his natural face in a glass. For he beholdeth himself and goeth his way, and straightway forgetteth what manner of man he was.
Amen.
Amen.
Watoto wadogo, tusipende kwa neno tu, ila kwa tendo na kweli.
Young children, let's not love in word, but in deed and in truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Ila kwa tendo na kweli.
But in deed and in truth.
Mungu anaonekana mahali neno lake limetimizwa.
God is seen at a place is what has been fulfilled.
Anafanya kazi kwa watendaji.
He is working to the doers.
Hata ukiangalia kwa Biblia, alionekana kwa baba yetu Ibrahim alipotimiza tendo, sauti ilipomjia, toa mwana wa pekee.
Even the Bible. He was seen in our father Abraham when he fulfilled an action. When the voice came to him, give your only begotten son.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sauti ilipomjia, toa mwana wa pekee awe sadaka, na ni mwana wa pekee aliyemuomba miaka mingi awe mrithi.
When the voice came to him, give your only begotten son to be a sacrifice. And his only begotten son that he prayed for him for so many years to be a heir.
Tena Mungu leo amekuja amtoe huyo huyo.
And again, God comes today to take him away.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena akamchukua na kuni na kisu na kibiriti cha kuwasha moto.
And again, he took him with the firewood and the sword and the matchbox to lit fire.
Hata mwana anauliza, baba, twaenda huo mlima huo tukatoe sadaka?
The child is asking, Father, we are going to that mountain to give sacrifice.
Kila siku huwa tuna kondoo, iko wapi?
Every day we have a ram. Where is it?
Anasema Bwana mwenyewe
It says the Lord himself
atatupa kondoo.
will provide.
Na hasemi hivyo maana ameona ataona kondoo.
He doesn't say that because he'll feel like he'll find the ram.
Moyoni amekusudia kuchinja.
In his heart is determined to slaughter.
Si ni Mungu ndiye amenipa na amesema nichinje.
It's God has given me, and he instructed me to slaughter. That is it.
Yeye aliyenipa mwana na amesema nichinje,
Him who gave me the child, and he said I slaughter him.
anajua mimi nina mzigo ya karo ya fee, tena anasema nitoe zaka hii,
He knows I have the burden of school fees. And again I said, I give this tithe.
watoto na wakae na utende, kondoo utamuona ndio, milango ya karo itakuja ndio.
Let the children stay. And you do that, you'll see the ram next to you. The door for school fees will come unto thee.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mimi nawashuhudia kila siku hapa.
That's what I testify to every day.
Shule zinaenda kufunguliwa, ni wiki moja imebaki, na mtumishi wa Mungu mchungaji anasema ataka pesa, ghorofa imesimama ile ya wadada ile.
The schools are almost to be open. It's only 1 week too. And the pastor of the Lord has said, I want money, the house to be constructed.
Endeni nyumbani, mashauri hakuna, kila mmoja aniletee hela hapa.
Go home, there's no counseling. Everybody to bring money for me here.
Nami na 6,000 nimeziweka, watoto ni watatu shuleni.
And I had 6,000 kept them. The children are 3 in school.
Wakifungua 30,000 40,000 kwenda mbele.
When they open schools, it's more than 30 and 40 needed.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasikia kule moyoni, haya ulicho nacho ni ile ile.
I had a voice in me. Now what you have is that one there.
Nami nikasema na wakae.
And I said, let them stay.
Nikamwambia mama watoto, hii hela hii mimi nami nimesikia.
I told my wife, this money here.
Akasema peleka haraka.
She said, go very fast, take the money.
Yeye ni mharaka hata kuliko mimi.
She's very easy than me.
Mimi najifunza kwake.
I'm learning from her.
Yeye akikusia jambo alifanye hapa, hata ukamwambia ngoja kesho utaona amelifanya.
When she determined to do something, even if you tell her, wait tomorrow, she'll do it.
Madam amejua hii ni haki hii na amesema tufanye, alafu una sita sita, utaona ameifanya kitambo.
So long as she has known this is truth, and she has said we do it, then you hesitate. You will see her doing straight away.
Anasema kesho si yetu, leo ndio Mungu ametupa nguvu tufanye.
You say, tomorrow is not, God has given us today, let's do it.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema peleka haraka,
She said, take the money very fast.
nikaleta pale.
I brought the money here.
Amen.
Amen.
Nikasikia amani, na wakae hao watoto.
I felt peace. Let them stay, the children.
Aliyenipa watoto ni Mungu.
One who gave me children is God.
Kwanza mimi nilikuwa nataka kama Paulo.
In fact, I wanted to live like Paul.
Sasa nikose kutolea Mungu kwa sababu ya mtoto asisome.
Now, I failed to give to God because the child was to go to school.
Hata mimi nilikuwa nataka kukaa kama Paulo, maana Paulo hana mambo ya mtoto atasomaje, kwani alio.
I wanted to live like Paul because Paul never had issues to take children to school.
Amen.
Amen.
Nikaleta pale
I brought the money here.
kondoo ikaleta.
The ram was brought.
Ninaenda Mombasa, simu ikaja, watu kule wanasoma,
I'm going to Mombasa. The phone call came. The grandchildren in school, yes.
nimepata pesa zangu za marupurupu ya uzeeni, sasa
I've got my dues.
nataka nikupatie kitu cha watoto 20K.
I want to give you something for the children. 20,000.
Na kutoka siku hiyo mafuta ya kusomesha yalishuka, nilipia kwa shangwe ya mafuta, milango ikafanyika.
And from that day, the anointment to school came. I was anointed with gladness, and a miracle happened.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoka siku hiyo ule ugumu ugumu uliondoka ule.
From that day, all the difficulties went away.
Nikaona milango, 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 mpaka yule wa mwisho
I saw the doors opening up. So many doors opening up. The last one, okay,
Ni kama alisoma bure tu, sikuwa na gharama.
As if his school freely. It was never costly.
Huko college alikokuwa huko, ananiambia nimepata basari, oh, sijui imelipwa tena.
In college where he was, he said me, I've got a bursary. I don't, it has been paid.
Hiyo fee yenyewe hiyo ni ghali, lakini unaambiwa ulipe robo, sijui 10,000.
I don't, the school fees itself is very costly, but you're told to pay only 10,000.
Yaani nayo ikafika mahali silipi tena.
It reached a point I never paid anymore.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata alimaliza na kuna fee balance 30,000.
He finished up at some 30,000 balance in the account.
Nikamwambia ndio kazichukue.
I told him, go and pick them.
Akaenda akaambiwa hizi ni misaada ya kutoka kwa serikali na mabasari si za wewe ukale maamuri.
He was told this one here. The relief from the government, not for you to eat the dumplings.
Nikamwambia haya ziwache.
Okay, just leave them.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo wa mwisho nilisomesha wepesi.
The last one was very easy to me.
Ni kama ambaye sisomeshi.
Yet I don't, it looked like I don't school anybody.
Kwa siku hiyo nilipojaliwa, shida iko kweli, marundikizi yako, lakini kajaliwa kutia tendo la kutii Mungu.
And that day when I was enabled, the problem is there truly. There's a lot of school fees needed. I was unable to put into action to obey God.
Mungu wetu anabariki, Mungu wetu anaokoa, anaonekana kwa watendaji wa neno.
Our God is blessing. Our God is saving. He's seen to the doers of the word.
Wewe wataka utende wewe kila siku tu, ni kulia shida kila siku, wewe ufanyiwe kila siku, ufanyiwe kila siku.
You have to be down to every day, crying people to do things to you every day.
Mungu hataonekana kwako, utaishi mtu wa kufanyiwa kulia kila saa, kulia kila saa.
God will never manifest himself unto you. You will stay every day crying.
Anaonekana kwa watendaji wa neno.
He's seen to the doers of the word.
Haleluya. Na waomba tusimame.
Hallelujah. I ask you to stand up.
Unataka Mungu akupake mafuta ya shangwe kupita wenzio, uwe mtendaji wa neno popote pale ulipo.
You want God to anoint you with gladness. More than your fellows, be the doer of the word. Wherever you are.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwe mtendaji wa neno, si msikiaji tu.
You should be the doer of the word. Not just the hearer of the word.
Maana msikiaji tu wala si mtendaji anafananishwa na mtu anayejiangalia kwa kioo.
Because the hearer only and not the doer is likened to one who's looking himself on the glass.
Oh, sura yangu ina doti hapa, hapa nina kitu hapa.
Okay, my face has a mark here.
Akiangusha hivi amejisahau.
When he pulls down, he has forgotten himself.
Hata ukamuuliza sura yako inafananaje, anasema sijui, nipatie kioo.
When you ask him about his face, he says that, I don't, give me the glass.
Hata hapa kuna doa jeusi amejipaka mizizi, haoni?
Even there's a mark, he doesn't see it.
Haoni.
He doesn't see it.
Ah, we hapo kwa sura yako kuna mizizi imepakwa hapo.
Okay, on your face,
Ah, oh.
there's something, okay.
Amejisahau.
He has forgotten himself.
Lakini mtendaji, matendo yanaonekana.
But the doer, the actions are seen.
Hata watu hawalilii mtu, wanalilia mtu ambaye ana matendo ya katikati ya majirani.
People don't cry to anybody. They cry to one with the action in the middle of neighbors.
Amen.
Amen.
Wataka madaraka, kabla hujaingia kwa hayo madaraka, watu wanaangalia ametufanyia nini.
You want ranks. Before you get to the rank, people are looking at you. What have you done?
Hata saa hii mnaangalia hivi.
Even now, they are looking at.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amefanya nini kwetu?
What has he done to us?
Ni mwana wa nani angali msaidia karo kabla ya kwenda madarakani?
Who said that this school for him to go to the leadership?
Leo ndio iwe akiingia ndio ataweza kusomesha yule.
Today,
Saa hii katika mali ya udhalimu uonekane umetenda matendo mema kwa watu.
right now, in the unrighteous things, you are seen to be doing good to people.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na waomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Baba Mungu wa missionary, tunakushukuru maana ulituita Bwana tuwe barua kwa mema yako. Ulituita Baba utuhesabie haki, ututukuze. Lakini kabla ya kufikia utukufu huo Bwana, unafanya kazi na watendaji wa neno, sio wasikiaji. Unaona ndugu hawa Baba ni wasikiaji, tena wepesi sana kwa kusikia, hata kutoka machozi wanapohubiriwa, hata kusikitika wanapohubiriwa, hata kujuta wanapohubiriwa, lakini si watendaji. Ndio maana wewe hudhihiriki kwao Bwana. Unaonekana wewe Bwana unajidhihirisha kwa wenye kutenda neno lako. Unajidhihirisha Bwana mahali neno lako limetimizwa. Asante Baba, nakushukuru. Kamjalie Baba ndugu aliye hapa, hata yule aliye mbali anayesikiza kwa mtandao, umjalie kuwa mtendaji wa neno, maana wewe unaonekana kwa watendaji, si wasikiaji tu. Ulidhihirika kwa Dorkasi, ukadhihirika kwa Zakayo, ukadhihirika kwa baba yetu Ibrahim, umedhihirika kwa mtumishi wako missionary alipojitoa kupeleka misaada ng'ambo, wakubwa wakakataa, lakini aliposisitiza ndio milango ya baraka ikafunguka. Tujalie Baba kwa watendaji wa neno Baba, maana wewe huonekani kwa wasikiaji tu. Yusufu akatenda haki, kuchukia uasi, Akatenda haki, kukataa dhambi, hivyo akapewa madaraka katika nchi ya ugeni. Hata ajapokuwa alishtakiwa kwa dhuluma, dhuluma haikufaa kitu, bali Bwana ulimuokoa na ukamweka kiti kikubwa katika nchi ya Misri, maana alitia tendo kukataa dhambi. Asante Baba kutenda kutimiza, maana uliwaita ndugu hawa watukuze, wahesabie haki, lakini angalia ni wasikiaji si watendaji, nawe unaonekana kwa watendaji. Asante Baba kutenda kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, usikate tamaa, maana hujafikia baraka, maana hujafikia uponyaji, maana hujafikia amani.
Beloved brethren, don't despair, because you haven't reached to blessings, because you haven't reached to life, because you have not reached to peace.
Yesu wetu hana upendeleo, yeye anafanya kazi na wamchao, watendao.
Our Jesus no respect of person. He works with those who fear him, those who do the word.
Mwambie Bwana, nijalie nisiwe yule msikiaji tu, bali niwe mtendaji wa neno lako Bwana.
Tell the Lord, enable me. I should not be the hearer only, but be the doer of your word.
Unipe uwezo wa kutenda, si yule msikiaji tu, nisiwe tu msikiaji, bali unitie nguvu niwe mtendaji wa neno, wala si msikiaji tu.
Give me the power to do, not just the hearer of the word. I should not be the hearer only, but strengthen me. I should be the doer of the word and not the hearer only.
Unipe uwezo wa kutenda neno lako.
Give me the power to do your word. When I hear your word, I should not remain there listening only, but give me the power to be the doer, so that I may reach your goodness.
Ninapolisikia nisibaki kusikia tu, bali unipe uwezo wa kuwa mtendaji ili nifikie mema yako, maana wewe unadhihirika kwa watendaji.
Because you are seen to the doers.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi, wewe ni Mungu wa kuokoa Bwana, Mungu usiye na upendeleo, uliyeita yule ndugu na yule dada, uwezo wa kumponya huko, lakini angalia, si mtendaji wa neno. Unavyomtuma kutubu sivyo anavyoungama. Ana neno aibu ndani mwake Bwana, na wewe unaonekana kwa wasemao kweli maisha yao Bwana. Hufanyi kazi penye aibu, hufanyi kazi penye haya, unafanya kazi penye kusema kweli. Jalia Baba watu wako hawa Baba wawe watendaji wa neno, vile ulivyodhihirika kwa Dorcas na ulivyodhihirika kwa baba yetu Ibrahim, ulidhihirika kwa Zakayo, ulidhihirika Bwana kwa wengi katika Biblia. Baba, ni asante, tunakushukuru. Mungu wa mwanzilishi utukufu, wajalie Bwana kwa watendaji wa neno mijini mwao, kazini mwao, Baba wawe watendaji. Baraka ziko Bwana, uzima uko Bwana, watafuta watendaji wasemao kweli maishani mwao. Hao ndio unawaokoa, hao ndio unawaponya Bwana, kwa jina lako takatifu. Asante Baba, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi, tunakushukuru Baba Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Tujalie Baba kwa watendaji wa neno Baba. Wamesikia mengi ya kuwaokoa ndugu hawa, wamesikia mengi ya kuwaponya, lakini hawadumu kwa lile la Mungu kusamehe. Mara wamerudia uchungu, mara wamerudia ghadhabu, mara wamerudia hofu. Bwana, waajalie Baba kwa watendaji wa neno, si wasikiaji tu Bwana. Wanahubiriwa amani, lakini mara wamerudia uchungu, mara wamerudia vita moyoni mwao. Ni watu wasio watendaji wa neno. Jalia kila mmoja Baba kuwa mtendaji wa neno. Walio hapa, walio nje, wawe watendaji wa neno Baba, si wasikiaji tu, ili wafikie mema. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Mfalme wa mbingu na nchi, ni asante. Mjalie Baba kuwa mtendaji wa neno, kila mmoja awe mtendaji wa neno Baba. Mungu wa mwanzilishi, watu wako wafikie mema, wafikie baraka ulizowaitia Baba, wafikie mema uliowaitia Baba wa mbinguni, wafikie baraka uliowaitia Baba wa mbinguni, kwa jina lako takatifu. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru. Asante mchungaji mwema, tunakushukuru. Asante Bwana Yesu.
Tunakutukuza. Asante Mungu wa mwanzo, tunakushukuru. Asante Baba, tunakutukuza. Utukuzwe Baba wa mbinguni. Utukuzwe mchungaji mwema, ni asante. Jina lako Baba likatukuzwe. Mfalme wa mbingu na nchi. Asante Baba kutenda. Asante Baba kutimiza. Kuwajalia Bwana ndugu hawa kuwa watendaji wa neno Baba. Asante kutenda. Asante kutupa nguvu hizo Baba. Nakushukuru Mungu wa misheni. Nakushukuru Baba wa mbinguni, asante. Utukuzwe Baba, utukuzwe mchungaji mwema, ni asante. Nakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Asante kutenda, kutimiza Bwana. Ni mengi tumeyasikia ya kutuokoa Bwana, lakini watendaji ndio nawatafuta. Asante Baba, utukuzwe. Amen.
Amen.
Mengi tumeyasikia tangu tuhubiriwe na tunahubiriwa kila siku, lakini Mungu anafanya kazi na watendaji.
We've heard a lot from the time you are preached to and you are preached every day. But God works with the doers.
Anakuja haraka mahali neno lake limetimizwa.
He comes very easily at a place his word has been fulfilled.
Utamwona ndiye huyu.
You will see him coming.
Amen.
Amen.
Akaja haraka kwa Zakayo.
He came very fast to Zacchaeus.
Watu wakamuona amekaa nyumbani, wasema, ah, mbona amekaa kwa mtu mwenye dhambi yule?
People saw him seated at home. Why is it in somebody who is sinful?
Kumbe ametenda neno, amepanda mkuyu.
He has done good according to that person.
Haleluya!
Hallelujah.
Amekubali kutenda yale alikuwa anayaona ni magumu ayatende.
He has agreed to do those that are difficult to him.
Sema amekaa kwa mwenye dhambi.
You see, now he's sitting with the sinners.
Hata wewe atakuja nyumbani kwako uone ameweka kiti.
You too will come to your home and see him seated.
Kijaliwa kuwa mtendaji wa neno.
Be able to be the doer of the word.
Zakayo akawa na kazi rahisi. Wataka nikufanyie Zakayo?
Zacchaeus, very easy.
Asema mimi hapa na shida hii iko na hii.
I have this problem with me, I have this problem.
Maana umekaa naye, si nikumwambia tu hapa hakuna uzima na hapa.
Because you are sitting next to him, you tell him, I don't have love here and I need this one here.
Akaambiwa wokovu umefika leo nyumbani kwa Zakayo.
He was told, today salvation has come into thy home.
Na mimi sikuja ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba hii.
I never came but to the lost sheep.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close the service with a word of prayer.
Bwana Yesu, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wako Bwana. Ni asante kwa neno hilo Bwana ambalo umetuachalia siku ya leo Bwana. Maana ulituona kwa siku nyingi Bwana, tumekuwa watu wasikiaji Bwana, lakini si watendaji wa neno lako Bwana. Ndiposa umenena ndani ya mtumishi wako, unatutakia mema Bwana, ili tuwe watendaji Bwana, tukaweze kuona baraka zako na uzima wako uliotuitia. Asante Mwokozi mwema kwa neno hilo ambalo umenena ndani ya mtumishi wako Bwana. Ni upako wako na uwezo wako Bwana, ndiposa ukanena Bwana kwa ajili ya maisha yetu Bwana. Ni asante Mwokozi mwema kwa kunena nami, nina hakika kwa neno hilo Bwana utazidi kutuachalia Bwana, ili tuwe watendaji, na mtumishi wako Bwana ukazidi kunena naye ili akaweze kutulisha na kutunyesha zaidi zaidi Bwana, tukaweze kufunguliwa. Asante Mwokozi mwema kwa neno hilo, nami nina hakika Bwana tutakapokusanyika tena utazidi kunena na mtumishi wako ili Bwana tukazidi kufunguliwa. Asante kwa kutenda, asante kwa kutimiza. Ni kwa jina lako takatifu nimeomba, amen.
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 Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa mwanzilishi.
Asante Bwana. Haya, Mungu awabariki sana, Mungu wa mwanzilishi.
God bless you so much.
Amen, amen.
Amen.